Kwa jina naitwa Shabani Ramadhani Kaundi, ni mkazi wa mkoa wa Iringa, wilaya ya Isimani, kata ya Izazi, kijiji cha Makuka, kitongoji cha Itemagwe. Ndugu zangu wananchi wa Tanzania, naombeni msaada, naombeni msaada. Na hali ngumu sana, sina chakula, sina kitu chochote. Ewa. Kwa nini naomba msaada? Kitendo nilichofanyiwa ni kitendo si cha ungwana. Mimi ni mkulima wa zao la mpunga. Nimevurugiwa mpunga wangu shambani hekari 30 na wafugaji. Wafugaji wale toka tarehe 30 mwezi wa 3, baada ya kulivuruga shamba lile na kumpiga kijana wangu ambaye alikuwepo shambani, nilichukua hatua za kwenda kituo cha polisi Mtera Migori pale. Baada ya kufika pale nilifungua kesi mahakama ya mwanzo Migori. Ewa, tumeenda na hiyo kesi mpaka tarehe 3 mwezi wa 7 ilihukumiwa kesi ile wanilipe fidia mazao yangu walioharibu shambani. Baada ya kuhukumiwa wale watu walikata rufaa na kupeleka kesi mahakama ya mwanzo, mahakama ya wilaya Iringa. Mpaka sasa hivi mahakamani pale Iringa kesi hiyo inaendelea, sijui itaisha lini. Ewa, mimi naendelea kuadhirika, sina chakula, watoto wanasomesha. Ndugu zangu wa Tanzania, naomba mnishike mkono. Kama mnavyojua, mkulima anapopeleka nguvu zake zote ama mtaji wake wote anaupeleka shambani, mfugaji anakuja analisha yale mazao akiwa akijiringia mali zake, kusema kwamba yeye hawezi kunilipa, atailipa serikali. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, nawaombeni sana mnishike mkono, mnishike mkono niweze kupata chakula angalau. Viongozi wote wa serikali, ewa, naombeni sana wa siasa, naomba na sekta ambazo si za watu binafsi, wakuu wa mikoa, madiwani, wenyekiti wa serikali, ewa, wabunge wote nawaombeni, wakurugenzi nawaomba sana mnishike mkono. Mpaka sasa hivi niliko hapa, kesi yangu bado inaendelea, na hapa nilipo kutoka hapa kwenda mahakamani ni umbali, natumia nauli shilingi 7,000 kwenda na kurudi 14,000. Sina pa kulala, sina pa kula, hali ngumu.